Mamdogo, unajua kule kijijini wanakuulizia. Hii, nakwambia mamdogo wanakuulizia, wanasema eti huku mjini wewe unatembea tembea tu, unatandaza hilo sketi, unatandaza sketi. Nikamwambia mamdogo siku hizi avagi hata masketi, anavaa masuruali makubwa makubwa, yani makubwa, yani hata kama kichwa cha punda kinapita. Nikasema hivyo. Alafu mamdogo, unamkumbuka yule mchumba wako wa zamani yule za si nimemkuta kule. Akawa nakuulizia mamdogo amezeeka, yani amepasuka pasuka miguu. Ye mamdogo wewe, yani na ungekuwa kijijini saizi, yani mamdogo ungekuwa umefubaa hatari. Mimi sasa si nikaenda kijijini. Hey, mama si akawa ananizuia, ananiambia wewe, mbona mamako mdogo hajawahi kufanikiwa? Yaani ana kazi tu ya kusurura kisurusuru huku mjini. Nikamwambia mama, hey, mamdogo alikuwaga tajiri, sasa hivi mamdogo amefilisika, yaani anatembea tembea tu kama jongoo. Wewe na mama yako wote ni wenda wazimu. Wewe na mamako mnajiona kwamba mna akili timamu. Mchumba wangu za gani? Ha? Huyo ni mchumba wangu au alikuwa ni mchumba wa mama yako? Eh? Ana tofauti gani na ule baba yako ambaye ana kichwa kikubwa kama hicho cha kwako ambacho hakina akili? Eh? Alafu wewe ukiwa unaenda huko kijijini, nenda kaongelee maisha yako, sio unaongelea maisha yangu mimi. Umesikia wewe Rebecca? Tena usije ukanifuata unaniongelea vitu vya ajabu ajabu, sikukutuma mimi. Alafu huyo mamako anasema sijapata chochote. Mimi ni sawa na yeye, ni sawa na yeye ambaye anakaa huko kijijini, ana kazi ya kulima tu, analima tu eh? Amegeuka trekta la kijiji. Kila mtu ambaye anataka ampigie kibarua anapiga tu kibarua eh? We usicheze na maisha yangu mimi. Ah, mamdogo, unajua hapo unamtukana mtu ambaye ni mkubwa sana. Sikiliza nikwambie mamdogo, mimi wewe, mi nakuelewa mamdogo. Wewe unafanya kazi ya kusafisha safisha choo na kupika pika chai, si ndio kazi ambayo unafanya? Usijali mamdogo, mi nitakuingiza katika miziki yangu, alafu utakuwa unaniimbia zile nyimbo ambazo ulikuwa unaimba mtoto alale. Wewe una zile nyimbo unazijua. Watu wengine nao watajifunza, wataenda kuimbia watoto wao walale. Si walikuwa wanalalaga ama ulikuwa unawapulizia na kiuchawi? Lakini we mamdogo nakujua ulikuwa unawapaka na tubia tudogo, unawamiminia kidogo ili mtoto alale. Mamdogo. Alafu unajidai unaimbaimba na nyimbo. Mamdogo wewe, alafu wewe ulikuwa unanipaga tubia. Nikalewa siku moja nikalala kidogo nikufe. Angalia hizi zebuka. Yaani wewe, ndondocha. Sikiliza nikwambie wewe. Yaani wewe uwe mwanamuziki, labda hii dunia iwe imeisha. Ukamwimbia nani hizo nyimbo zako? Ukamwimbia nani ambaye atanunua hizo CD zako? Wewe mwenyewe mdomo mzito, ulimi mzito, hakuna kitu ambacho unaongea cha maana. Iko kichwa chenyewe kimeyumbishwa na zile ngumi ambazo ulikuwa unakula kwa yule mwanaume ambaye alikuoa. Alafu unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Labda ungewafundisha watu namna ya kukwepa ngumi, labda wangekuelewa. Lakini iko kitu ambacho unataka kukifanya, labda dunia iishe. Hakuna mahali ambapo utakapo utoboa wewe. Tatizo mamdogo na wewe, yani una hasira. Mamdogo una hasira sijawahi kuona. Yani mamdogo, mtu ambaye ana pesa ana hasira, anaweza akakurukia akang'ata masikio, akang'ata hiyo kichwa, akang'ata na pua, akatema huko. Ukimueleza tatizo, ni kazi anazofanya, ni kazi ngumu, amepigwa na jua kama ulivyopigwa wewe. Mamdogo bwana, we mamdogo, maisha ndo haya haya. Sasa sikiliza nikwambie, basi mimi sikuingizi kwenye nyimbo, nikipata tu pesa nitakugaia. Hata ubadilishe badilishe, manake hao makobota ambayo unavaa mamdogo, mimi sijawahi kuona hilo suruali. Hata nikilikuta hapo na bure siwezi kulivaa. Naona tokea umpate huyo Chantel ambaye anakupatia hivyo vivazi vinusuji. Naona sasa hivi unajidai wewe ni mwamba wa mavazi. Umesahau yale maskokodiko ambayo ulikuja nayo kule kijijini. Ulikuwa unavaa viatu vya kijani na soksi za pinki. Tulikupokea, tukakuweka, ukanikuta nina pesa, nikakupiga sop sop, ukawa unaogea sabuni yangu eh? Japo nguo sikukununulia, lakini ukang'aa eh? Sasa hivi unataka kujidai sasa mjanja. Mimi ndo ambaye nilikuleta huko kijijini eh? Kwa sababu ungekuja huku mjini haujanikuta mimi Amina, ungemkuta nani? Mama yako yule ambaye hajawahi hata kufika mjini. Akifika mjini anaanza kusalimia barabara, kwa sababu barabara ambazo amekutana nazo ni uchochoro. Umesikia wewe? Mimi unatakiwa uniheshimu sana wewe.
Karibu mteja wangu. Aha, ungependa nikuhudumie nini? Na ungependa nikuchagulie nini? Kwa sababu tuna vitu vyote ambavyo unavitaka. Tuna blouse, tuna skirt, tuna trousers, tuna yani kila kitu ambacho unakitaka mrembo wangu.
Kipo dukani hapa. Kuna viatu, kuna simple shoes, kuna high heels, kuna viatu vyote ambavyo unavitaka. Unapenda nikuchagulie nini mrembo wangu?
Yesu, afadhali. Sikiliza nikwambie dada, yaani mi nataka nguo kibamba kibamba. Yaani kuna mtu ambaye nataka nikamng'oe huko, nataka nikamng'oe. Kwa hiyo hiyo nguo, yaani nichagulie nguo ambayo, yaani nikifika pale, Yesu, yaani huyo mwanaume anaingia laini moja kwa moja, yaani asimami, hafurukuti. Akiniona Samira anasema, jamani, huyu mtoto mzuri hivi nimekutana naye wapi? Mbona hata sikukutana naye tokea zamani? Yaani dadangu, sikiliza nikwambie, yaani nina majeraha ya moyo, moyo wangu umepondeka pondeka, yaani umekaliwa kabisa ukarukiwa rukiwa. Kwa hiyo sasa hivi naenda kutafuta, yani Yesu, naenda kurudisha mwanaume, naenda kunyakua mahali, nitafute hicho kigauni. Nadhani umeshanielewa, nitafute hicho kigauni.
Mbona kama sijakuelewa dada? Samahani, uko vizuri? Ama kuna kitu kinakusumbua kwenye akili? Kweli unataka nguo kabisa? Samahani, samahani mteja wangu, lakini nitakuomba unipatie fedha kwanza ili niweze sasa kukutafutia hiyo gauni. Samahani kwa kukutangulizia fedha, lakini katika duka letu ni lazima utoe fedha kwanza, alafu tuangalie gauni ambayo tutakayokupatia kulingana na fedha ambayo umetoa. Samahani mteja wangu.
Mi niko vizuri kabisa, sema tu ni magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo. Yaani moyo unahangaika, unatatarika, yaani umoyo, hakuna mtu ambaye anataka kuunganisha moyo wangu na wake. Yaani nataka, nateseka, nateseka kabisa. Yaani hiko kinguo kiwe kizuri. Kwa leo sina hela, wacha nikwambie ukweli, kwa leo sina hela, nilikuwa napitia pitia tu niangalie iko kinguo, alafu nikifika huko nyumbani niangalie namna gani ya kuweza kuja kukifuata iko kinguo, nije nikichukue nikakivae sasa siku hiyo. Wewe niambie tu, iko kinguo ni kinguo ni shilingi ngapi? Naweza nikakijaribu kabisa nikajua kwamba hicho kinguo kama kitanikaa ama kitanikaa. Hebu dada fanya hayo mambo bwana, wacha kudaidai pesa. Si unajua sisi wengine ni fahari, tunatizama tizama tu kwanza kwa macho. Ah, dadangu wewe na wewe. We jambo gani ambalo hujalielewa hapo?
Samahani mteja, nilikuwa nimejichanganya kidogo, lakini magauni hakuna, yameisha, na vitu vya wanawake hakuna pia, viko vitu vya wamama tu. Kwa hiyo hapa hutoweza kupata iko kigauni. Unaweza ukaenda ukatafuta kwenye duka lingine. Samahani sana mteja wangu. Uje wakati mwingine basi, kesho kutwa tutakuwa tumeshusha mzigo, ukaribie tena.
Sasa na wewe dada, wakati mwingine unasema rakaraka ili mimi nisiwe nakaa tu hapa napoteza muda, napoteza muda. Najua shoga yangu hapa na vigauni, sasa naweza nikaondoka na kibamba. Kumbe hamna kitu chochote. Sasa mnakaa hapa kwenye maduka mnakuwa mnafanya nini? Si mwe mnakaa nyumbani tu mnafanya vitu vingine. Sisi wengine tunakuwa tunatafuta vitu kwa maana yetu. Haya, sawa, kwa heri. Kwa heri sana. Hata hiyo siku unaleta huo mzigo, sidhani kama nitakuja kwa sababu nitakuwa nimeshanunua kigauni sehemu nyingine. Haya, bye. He, hili la leo kiboko. Hii, huyu msichana jamani, sijui mwenda wazimu, sijui akili zake haziko sawa. Hey, hey, msichana anaongea cherehani cha mtoto. Hela yenyewe hana. Anataka aje kunishushia magauni hapa, anishushie magauni, ajidai nakuja baadaye na nisimuone. Nimefungia magauni kabatini, hebu toka bwana. Machale amenicheza nikachezwa na akili haraka haraka. Nguo zipo sana, mshenzi mkubwa we. Imelda mwanangu, unajua kwa nini nimerudi nyumbani sasa hivi? Nimerudi nyumbani kwa sababu yako. Kesho kutu unaenda shule. Sijakununulia kitu chochote. Nataka ukaniandikia sasa hivi unataka nini? Mimi nikakununulia. Andika chochote kile ambacho unakihitaji. Alafu nikachukua na karatasi ya Josephine nikawanunulie mahitaji. Mkimaliza mwende huko shule, mkasome tena, msome kweli kweli. Ha? Mkumbuke shangazi anapenda watu ambao wanafaulu zaidi. Sio kwamba sitokupenda, lakini ukifaulu zaidi, yaani mimi nafurahi zaidi, moyo wangu unavutika zaidi. Ni ahidi mwanangu. Kule shule utaenda sasa hivi utasoma. Ha? Wewe na Josephine mtasoma, utajitahidi umfundishe na Josephine na yeye awe kama wewe. Ha? Mtoto wangu, hebu ni ahidi basi mama. Shangazi, tutasoma, yani mi nitasoma. Shangazi, nitasoma. Hii, nitasoma mpaka nimalize madaftari. Nasoma tu. Hii, na vitabu navipindua juu chini, juu chini. Mpaka nishike namba 1. Na Josephine atashika namba 2. Sitaki anipite, lakini yeye atashika namba 2. Nitamfundisha, namfundisha. Kama haelewi nampa maji ya kunywa. Shangazi ulisema kunywa maji ya kunywa, alafu tuendelee tena kusoma. Kama haelewi zaidi tunapumzika, alafu tunaendelea kusoma. Shangazi, tutasoma sisi. Lakini shangazi, mimi nataka chocolate, usisahau chocolate na biskuti na mandazi, usisahau.
Unifungie. Hey, na mango piko na ile pineti bata zote hizo usisahau shangazi. Mi nataka nimemisi shangazi. Hey, yani nimemisi mango piko. We unakuwa unaninyima tu hapa nyumbani. Hey, shangazi. Natamani nirudi zangu shule nkale vile vidagaa vidogo vidogo, ukila na mango piko vinakuwa vitamu. Mwanangu, ina maana mimi siwezi kukupikia hivyo vidagaa hapa nyumbani ukala, eh? Naweza nikakupikia vizuri. Haya, kesho nakupikia hivyo vidagaa na uache kuvila. Haya, nitaenda kukununulia, we niandikie vyote, niorodheshe vyote. Kesho nitakununulia na nitahakikisha nimeleta kila kitu hapa. Shangazi, havitakuwa vitamu kama vya shule. Hey. Hey, we shangazi, mjui yule mama we anapika vitamu, alafu sufuria lake chafu chafu, sio kama la hapa nyumbani. La hapa nyumbani unasugua sana shangazi, yaani amekaangia amekaangia amekaangia, vinakuwa vitamu. Alafu Mr. Lee, nimeshakwambia sitaki kabisa kusikia wewe uko na huyo Latifa, yaani mmesimama hata mahali. Maanake huyo Latifa nasikia ulisimama na huyo Latifa, baadaye akaongea na wewe, akaendesha gari yake akaondoka. Sitaki kabisa. Na nimeshakwambia swala la huyo mtoto, sijui Ramadhani, sijui kitu gani. Atamlea yeye, eh? Wewe sasa hivi hauna pesa, ukae hapa tule hizo ambazo mama amezificha, eh? Manake mama sasa hivi kutoa pesa anatoa. Jeuri yote mama imemwisha sasa hivi, amekubali, amenikubali mimi Latifa kama mkwe wake.
Wewe, mimi siwezi kutembea na huyo Latifa. Latifa yani ni kama kitakataka kwangu. Sikiliza nikwambie mpenzi, unasikia mama? Yaani huyo Latifa kitambo sana nilishamwacha, alafu mimi siwezi kurudia. Narudiaje ile takataka eh? Yule sio mwanamke, yule ni kisirani, na yule ndo ambaye alichangia kuniangusha mpenzi wangu. Mamangu, usiniache mpenzi eh? Unajua namna gani ambavyo mimi nakupenda, yaani nakupenda kuliko maelezo, na ndio maana mamangu alivyotaka kukufukuza nikamwambia mama aache tu, kwa sababu wewe ndo moyo wangu na mimi siwezi kuishi bila wewe.